Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka wa minal ahzabi man yunkiru ba'dahu qul innama umirtu an a'budu Allaha wa la ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wa lan ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala waqa. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa bi'idhnillahi likulli ajalin kitab. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu 'indahu ummul kitab. Wa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama 'alayka al-balaghu wa 'alayna al-hisab. Awalam yaraw anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Hivi ndivyo Suratul Ra'd inavyomaliza. Walladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayka, na wale ambao tuliwapa kitabu wanafurahia kile kilichoteremshwa kwako. Kitabu hapa ni kitabu cha Taurati, ndio tafsiri za wengi zinasema tuliwapa kitabu, manake kitabu cha Taurati, na wengine wanasema kitabu hapa ni imeingiza vyote, Taurati, Zaburi na Injili, ndio wameitwa ahlul alkitab. Na wao ndio waliosababisha hivi, kwa sababu neno Biblia si neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini, Kiyunani cha kale, Kigiriki cha zamani, ambao wenyewe wanasema Bible. Bible, Bible manake kitabu. Kwa hivyo people of Bible, watu wa kitabu, ahlul alkitab. Na wao wenyewe ndio wamejiita hivyo, sisi ni watu wa kitabu, baada ya kuona kwamba jamii za watu wengi zina dini ambazo hazina vitabu, wakasema sisi dini yetu ina kitabu na kila kitu tunakifuata kwenye nini? Kwenye kitabu. Kwa hivyo Qurani kaambia haya, kama mmejiita hivyo basi sisi tutakuteni ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, kama mlivyotaka wenyewe. Walladhina atainahumul kitaba, na wale ambao tuliwapa kitabu kabla ya hii Qurani, yafrahuna bima unzila ilaika, wanakifurahia kile kilichoteremshwa kwako. Hawa wanafurahia jambo ambalo hawaliamini sawa sawa, mambo ya ushabiki, kwa sababu wao walitaka Waarabu wote wawafuate kwa ile Biblia yao, na wakati ule hakukuwa na Biblia ya Kiarabu. Biblia ilikuwa kwenye lugha ya Kiebrania tu, kile Kiisraeli kikongwe cha zamani. Mpaka leo ndani ya Biblia baadhi ya maneno ya Kiisraeli cha zamani yamo, na hasa kwa upande wa Nabii Isa, kwa sababu alikuwa akizungumzia Kiisraeli katika lahaja ya Aramu, kinaitwa Kiaramu, ile jamii ya Irama dhatil Imad, Iram. Katika Qur'ani sura Al-Fajr imesemwa Irama dhatil Imad, Iram, wale watu wa Iram. Kwa hivyo walikuwa na lugha yao maalum inaitwa Aramic language, watu wa Iram. Kiaramu ni kama Kiarabu, kinapishana kidogo tu. Kwa hivyo lugha aliyozungumza Nabii Isa ni Kiaramu, Israeli cha lahaja ya Kiaramu ambacho kinakaribiana na Kiarabu. Unajua kama sasa hivi sisi mtu akenda Komoro anaweza kusikia Kingazija kikizungumzwa, lakini kama ni Makonde anajua Kimakonde cha Mtwara, Kingazija hakitompiga chenga, kwa sababu kile Kingazija inaonekana kimezaliwa na Kimakonde.
Kwa hivyo Makonde anaojua Kimakonde vizuri, akisikia Kingazija anaokota maneno, kwa sababu hiyo ni Aramiki. Ni lugha iliyozaliwa na Kimakonde. Kwa hiyo ile Aramiki imechanganyika na Kiarabu, kikisemwa kile Kiaramu utaona kama kimesema Kiarabu. Kule kwenye Biblia kuna sehemu wamemnukuu kwa lugha ya Kiaramu, Nabii Isa anasema Eloi Eloi lama sabaktani. Ikitafsiriwa kwa Kiarabu inakuja ilahi ilahi lima taraktani. Isikilize vizuri, Eloi Eloi lama sabaktani, ilahi ilahi lima taraktani. Unaona inapokuja inakaribiana. Wakenda mahala panaitwa Getsemane. Katika Biblia Kiarabu imeandikwa wa atau ila makani nusamma Gita thamina. Getsemane, Gita thamina, Getsemane, Gita thamina. Unaona maneno yanakaribiana. Wakakaa mahala panaitwa Akldema kwa Kiarabu, wajalasu makana yusamma Haqluddima. Kule Akldema, huko Haqluddima. Kwa hivyo ile Aramiki au kile Kiaramu na Kiarabu vinasogeana karibu katika matamshi na katika maana. Tumefahamiana? Kwa hivyo wale tunawaita ahlu kitabi, watu wa kitabu, kuna sehemu imetumika Kiebrania, kuna sehemu imetumika Kiaramu, ambapo ni maneno yanakaribiana na lugha ya Kiarabu. Sasa wao walikuwa wanakuja ambia sisi tuna kitabu, nyinyi hamna kitu, mnatumia kichwa mchungwa, wanajisifu, wakaitwa ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, kwa kule kujisifu wao kwamba yameandikwa. Tumefahamiana? Walladhina yafrahuna bima unzila, wanafurahia kile kilichoteremshwa kwako, wanaona kwamba sasa Waarabu nao watakuwa na kitabu, tutazungumza katika lugha zinazofanana kwamba sisi ni ahlul kitabi na wao watakuwa ni ahlul kitabu. Ushabiki wao uko kwenye habari za kitabu, lakini si kwa sababu wanaamini kitabu kile. Wanataka sasa na wao wana kitabu chao na sisi kitabu chetu, tuzungumze mambo ya vitabu. Kwa hivyo wamekuja zaidi katika ushabiki, sio katika kuamini. Labda nitoe watu wengine humo humo msikitini madarueshi sana, nitoe mambo ya mpira, mifano ya mpira. Wakati mwingine hizi timu zinazoshindana sana, watani wa jadi, Simba akisikia Yanga akashuka daraja anasikitika na anaweza kutoa pesa Yanga apande daraja, arudi daraja la kwanza. Na Yanga akisikia Simba akashuka daraja anasikitika, anaweza akatoa pesa saa ampandishe aje daraja la kwanza. Na hawa ni washindani. Unajua kwa nini? Kwa sababu akiwa naye kwenye daraja la kwanza ndio ushindani unakuwa mkali, ligi inanoga, ndio uwanja unajaa watu, leo Simba na Yanga pesa zinakuwa nyingi. Sasa kama kashuka daraja anakuwa hana mtani, hana mtu wa kushinda naye, anakuwa yeye hafurahii. Mashabiki wanaweza kufurahi, lakini yule mwenye kuiongoza klabu asema ligi itaharibika, tuwapandishe daraja. Sasa na hao Mayahudi wasema madhali kimeshakuja kitabu huko, watakoma Waarabu na wache wana kitabu chao kinawakosoa. Yaani kama vile kushindana, sio kwamba wanakiamini au wanakitaka. Mpaka hapo tumefahamiana vizuri. Yafrahuna bima unzila ilaika wa min alahzabi, na katika makundi mbalimbali, man yunkiru ba'dahu, wako wanaokikanusha baadhi yake. Ahzab ni yale makundi ya Waarabu ambao wanatawala kichifu, kama mimi na kabila langu, yule na kabila lake, yule na kabila lake. Haya makundi yanaitwa ahzab. Na kule kuna sura nzima inaitwa Suratul ambao sasa hivi kwa Kiarabu ahzab manake vyama. Ahzabu ni vyama vya siasa kwa sasa, lakini kwa zamani ahzabu yalikuwa ni makundi tu yanaunga mkono jambo linalofanana. Lakini na chama cha siasa kwani ni nini? Ni lile kundi linalounga mkono jambo linalofanana. Maanake ni watu waliokusanyika pamoja katika fikra ya pamoja juu ya mambo yanayohusu nchi yao. Na zamani ahzabu ni makundi. So min alahzabi, na katika makundi mbalimbali, man yunkiru ba'dahu, wanaokanusha baadhi yake. Yani wanaikubali Qur'ani lakini baadhi wanaikataa. Ikija mfano kwenye zaka, Wasema barabara, lakini zaka hizi apewe chifu. Zaka wanaiunga mkono, lakini apewe nani? Apewe chifu, wale mkubwa wa kabila, kwa sababu nao wakubwa wa kabila walikuwa wanachukua khumsi, 1/5 ya mali za watu kila mwaka wanazichukua katika lile kabila. Unafuga una nini, wanakuja watu wa chifu wanachukua 20% wanampelekea. Na wakati mwingine ana karamu tu kule za wageni, anapita akiangalia ngamia wa watu, sema yule mleteni, usiulize. Anachinjwa karamu, watu wanakula kwenye nyama za kimya. Alikuwa anachukua robo ya mali yote, si 5%, robo ya mali yote. Nimekumbuka mpaka kwenye ushairi ikasema, lakal mirba'u fina wasafaya wa hukmuka wanashitatu walfudul. Unachukua robo katika mali, yani kila mwaka anachukua robo ya mali ya kila mtu, 25% ya mali anakuja kuichukua yeye chifu. Kwa hiyo ulipoambiwa Uislamu unasema atoe zaka tajiri na mpelekee Mtume, wakasema basi hiyo barabara. Wakasema hiyo asilimia tu iliyofanywa ndogo, 2.5%, sio 5%, 7% ndogo. Hii chukuliwa 20%, 25%. Kwa hivyo wakakubali, lakini wakaiongezea kiwango. Uislamu uliposema inaruhusiwa mtu kuoa mke zaidi ya mmoja, wakashangilia barabara. Lakini Qurani ikafunga kwenye wanne, wakasema sisi tunaoa mpaka wanane, mpaka 12. Yuko chifu mmoja alisilimu wanawake wanane, akaambia Mtume, nimekuja kusilimu lakini wake zangu wanane. Akaambia chagua wanne wa kukaa nao, wanne waruhusu, usizidi. Wao wanakwenda tu, anakumuta tu. Kwa hivyo wakiambiwa inaruhusiwa kuoa mke zaidi moja wanafurahi. Katika makundi wala kuna mambo mengine yanafaa. Wakiambiwa kufunga wasema sasa huko kukaa na njaa kutesana, hiyo haitaki. Kwa hivyo yunkiru ba'dahu, wakiambiwa kuswali wasema kama itakuwa kila Ijumaa tu kuswali barabara na kila Idi basi, yaani mambo ya kuswali kila siku yunkiru ba'dahu, wanachagua yale wanaona haya yanakuwa mazuri kwao wanakubali, mabaya kwao wanayaacha. Qul, sema, innama umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bihi, sema hakika si vinginevyo nimeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wala nisimshirikishe. Ilaihi ad'u, kwake nalingania watu, ilaihi maab, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Pana hamza baada ya mimu hapo Maab ndio aba ya ubu marejeo, na kwake ndio marejeo ya kila kitu. Kwa hivyo mambo ya kusema hichi mnakitaka hichi hamkitaki, mimi sina uwezo wa kubadilisha kitu, kwa sababu haya ni mambo kanituma mwenyewe Mwenyezi Mungu, na mimi nalingania hapo. Qul, sema, innama, hakika si vinginevyo, umirtu an a'budu Allah, nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu, wala ushirika bihi, wala nisimshirikishe. Ilaihi ad'u, kwake nalingania, wa ilaihi maab, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Kwa hivyo hatuwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mkikubali mkubali yote, hakuna cha kusema hili lipungue, hili hivi, hili hivi, yote myakubali. Ndio kama Ulaya. Ulaya wako sasa hivi watu wa mataifa magharibi wanaokubali Uislamu kwa asilimia, lakini wanataka upunguzwe. Wasema mambo ya mwanamke kuvaa hijabu, manikabu, manini, zogo, aachiwe avae anavyotaka. Unataka upunguzwe. Mambo ya kusema sijui kulewa hairuhusiwi, ipunguzwe. Hairuhusiwi kulewa mtu mpaka akaanguka, lakini kunywa kidogo akapata akafurahi, iruhusiwe. Mambo ya kwamba sijui zinaa itakiwa, sema iwe kama watu washapendana wana mpango wa kuoa, waachiwe waonjane kidogo, si alafu wataoana. Mambo kama wakuoana basi ndio biashara ikufanyika. Umeonja kidogo ukaona chapo, basi ukaacha. Wanaotaka Uislamu lakini wanataka ukarabatiwe, hawataki kama ulivyo. Ndio hawa wa min al-ahzabi man yunkiru ba'd, hakuna jipya. Uislamu ulishapokewa kwa hisia kama hizo tangu zamani, kwamba kuna mingine tutakubali, mingine tutaacha. Na sasa hivi wana mikakati migumu sana. Hapa katikati ilitokea nchi za Afrika Kaskazini ziliingia vurugu, hasa Morocco iliingia vurugu kubwa, watu wakakimbilia Ufaransa, wengine wakakimbilia Spain, wamekimbilia Ulaya, vijana wengi wa Tunisia, hata Libya wamekwenda huko, Algeria, Morocco, wamepanda juu, wamekwenda Ulaya, wamepokewa kama vile Wazanzibari walipokwenda ukimbizi Uingereza vizuri, hasa vijana. Lakini umefanywa mkakati kule Ulaya kuwabadilisha mawazo wawe wazungu, wazungu kabisa, kitabia, kila kitu, mambo yote, asili Mwarabu, asili Muislamu, lakini tabia zake zote za kimagharibi. Na juzi nimekutana na kundi la watu wanatoka maeneo hayo, wako hapa Zanzibar, wamekuja Costa zima, wako zaidi ya watu 50, wamekwenda kwenye hoteli za kitalii huko, wamezunguka, wamevaa vibukta vyao, wana vikapero, wanazungumza Kifaransa. Ukiwasomesha Kiarabu hawataki, wanaona kama vile sasa wanajikashifu, wao washajifanya ni Wafaransa, hawataki Uarabu tena. Nimesema nao Kiarabu wanaelewa, wanakwepesha, wanasema Kifaransa. Nikawapeleka huko kwenye Kifaransa hicho hicho changu kidogo kidogo, wakashangaa. Lakini nikamwambia mimi najua kwamba nyinyi ni Waarabu. Nikamwambia vous êtes arabe, nyinyi ni Waarabu, si Wafaransa. Wakacheka kweli. Ukisema nao Kiarabu wanasikia, wanajua, hawataki, wajifanya wao ni nani? Wakasema nous sommes français. Nikamwambia vous êtes arabe, sisi ni Wafaransa. Nikamwambia nyinyi ni Waarabu, n'est pas français, si Wafaransa. Lakini kushakuwa na hali hiyo, na Wazanzibari waliokwenda Uingereza, waliokwenda wapi ukimbizi, hasa waliokwenda ukimbizi, wameshabadilishwa mawazo kabisa. Sasa hivi wana behave kama wao ni watu wa Ulaya na maisha yao ni ya kizungu, sio yale waliotoka nayo katika kila jambo. Sisi tunao, mimi na watoto wawili wako Ulaya, lakini hawajaenda ukimbizi. Mimi sijapeleka mtoto ukimbizi. Yule kaenda kufanya kazi, yule kaenda kusoma. Hawalazimishwi jambo lolote, wana heshima zao na taratibu zao, hawako kwa njia ya ukimbizi kabisa, sio refugees. Sasa ukiingia kama mkimbizi utawekwa chini ya masharti yao, wakubadilishe uwe wa min al-ahzabi man yunkiru ba'd. Hakubali kukuchukua na Uislamu wako kama ulivyo hata siku moja. Kuna mengi, haya ni baadhi tu. Haya, qul innama umirtu an a'budu Allah wala ushrika bihi. La kwanza waambie mimi nimeamrishwa na Mungu Mwenyezi Mungu usimshirikishe, ilayhi adu, kwake nalingania, wa ilayhi maab, na kwake ndo marejeo ya kila jambo. Usibadili msimamo kwamba kama wataamini baadhi watakataa baadhi, wewe baki na msimamo wako wa Uislamu wote kamili, udkhulu fi silmi. Wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya, na namna hii tumeiteremsha Qur'ani kuwa ni hukumu ya Kiarabu au utawala wa Kiarabu. Yani lazima uanzie na lugha ya Kiarabu ndio Qur'ani utaipata, usipeleke kwenye lugha nyingine. Ile lugha ya pili ni tafsiri tu, lakini Kiarabu ndio base, na ndio maana imekuwa kusoma lugha ya Kiarabu kwa Waislamu ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kujitosheleza. Yani wakisoma baadhi, wengine watakuwa hawana jukumu, lakini mkiacha nyote mkaona Kiarabu hakina haja, mtakuwa na tatizo, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na ni fasaha. Mtakosa watu wenye kuifahamu Qur'ani moja kwa moja. Hakuna jambo muhimu kama kufahamu moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu aiteremsha hivi. Sasa wale waliopewa kitabu hawataki, wanataka ingie kwenye lugha ya Kiebrania, ingie kwenye lugha nyingine.
Labda tuchukue mfano wa wenzetu hawa Wakristo na tatizo walilopata, hatukusudi kuwaponda. Ukiwauliza Nabii Isa alitumia lugha gani katika kuzungumza, watakujibu Aramiki au Ibrania, Kihibru, ndio kile Kiisraeli cha kale. Waombeni sasa, tuonesheni Biblia yenu ya lugha ya Kiebrania. Iko wapi huko kwetu? Wana ile ya Kiswahili. Ukienda Uingereza wana ya Kiingereza, ukienda Ufaransa wana ya Kifaransa, ukienda Ujerumani wana ya Kijerumani, ukienda China itakuwa ya Kichina, ukienda Arabuni itakuwa ya Kiarabu iliyotafsiriwa. Kila mahala ni hivyo hivyo. Ile doctrine yenyewe hasa kitabu chenyewe cha mwanzo, ikiwa ni Injili, ikiwa Taurati, katika lugha yake asili hasa, sivyo vinavyotumika katika mafundisho wala vitabu vyao. Na ndio maana imekuwa kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu ule uasili umeshapotea, na aliyekuja kutafsiri kila mmoja anakuja na nyongeza yake na nyongeza yake, na ndio maana fika mahala utakuta kila kopi inatoka inafanya marekebisho kutoka kopi iliyotangulia, mpaka mwisho ile maana ya asili inafanyaje? Inapotea, na mpaka ule utamaduni unapotea, kwa sababu lugha ni utamaduni, methali ni utamaduni. Mle katika Biblia kuna methali nasema, siwezi kutoa chakula cha wana nikawapa mbwa. Ukitizama haraka haraka huwezi kuifahamu, lakini ukirudi kwenye utamaduni ni hivi: nyumba za watu wa zamani, hasa wale walikuwa wakiishi katika maeneo ya majangwa, lazima iwe na mbwa, kwa sababu anaweza kuwa yuko katikati ya jangwa square kilomita 20, ziko familia moja au mbili tu, nyumba moja iko hapa, moja iko Kwerekwe. Sasa usiku akilala, akija adui kumvamia, mtu atakayemshtua kwanza kwamba kuna adui nje nani? Mbwa. Kwa sababu mbwa pua yake inatofautisha harufu za watu. Akishamzoea bwana wake, akija tu ile harufu atapaka, akikuzoea, ukitokea tu anajua huyo bwana wangu, harufu yako anaijua. Pua kwao ndio inakuwa kitu kikubwa cha kutambulisha, identify. Akija mgeni tu anajua yule ingia, si harufu yake si, anaanza wuu, kama vile nani wewe, nani wewe. Sasa wewe ulilala unaamka. Kwa hivyo mbwa ni mtu muhimu sana, kiumbe muhimu sana katika maisha ya aina ile ya watu. Kwa hivyo akasema siwezi kutoa chakula cha wana nikawapa mbwa, maanake chakula kama kidogo siwezi kuwalisha mbwa alafu nikawacha wanangu na njaa. Hata kama mbwa na msaada, lakini kwanza ni wape wanangu washibe, kikibaki ndo nitawapa nani? Nitawapa mbwa. Umeona methali ile? Lakini kama hujafahamu utamaduni wenyewe ulivyokwenda, huwezi kufahamu hivyo. Utaona katukana, kwa sababu alikuja mwanamke si wa kabila lile la Wanaisraeli wale, akataka kusikiliza mawaidha, akamwambia hebu nenda zako, siwezi kutoa chakula cha wana nikawapa mbwa. Yaani ache kwanza nizungumze na hawa wanangu mpaka waelewe, ukibaki muda nitazungumza na wewe. Lakini kama hujasoma utamaduni hufahamu. Kwa hivyo unaona kitu kikipoteza uasili wake, uweze ukafika mahala ukawa ufahamu chochote. Waswahili wana methali wanasema, mgeni hachomi nguru mtaani akanuka. Wallahi methali hii sasa hivi kawa tafute watu waliosoma form 4, 5, 6 mpaka chuo kikuu, waulize mgeni hachomi nguru akanuka, maana yake nini? Katika 100 ukipata wawili, sali rakateni, kumshukuru Mungu kwamba watu wanajua Kiswahili. Imeshapotea kabisa. Kwanza hiyo kuchoma nguru, kuna mwingine hata hajui nguru wanaochomwa ni nani, nguru gani, wa vipi nguru wa kuchoma. Na zamani tukisema pakaladona kwa nguru wa kuchoma. Sasa maneno yanaondoka, methali zinaondoka, utamaduni unapobadilika. Sasa na hawa nao tamaduni zikipotea, na sisi Waislamu tukipoteza utamaduni, tukapoteza na lugha, basi hakuna kitu tutakachokijua, na kila siku tutataka tutafsiriwe mambo. Sasa Qur'ani imetuhifadhia lugha, lakini utamaduni umeondoka. Lazima urudi kwenye historia ujue utamaduni ambao lugha ilishukia. Kwa hivyo wakadhalika anzalnahu Qur'anan tumeteremsha hukman arabia, na hukumu ya Kiarabu. Kwa hivyo lazima urudi kwenye lugha ya Kiarabu, urudi kwenye utamaduni wa Waarabu wa wakati ule, ndio utaweza kuifahamu Qur'ani kwa urahisi. Tumefahamiana vizuri hapo? Vinginevyo inakuja kuwa tabu.
Wala in ittaba'ta ahwaahum. Kwa hivyo wale Waisraeli wanachukia hiyo, kwa nini imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na kwa tamaduni za Kiarabu. Wala in ittaba'ta ahwaahum, na ikiwa utafuata matamanio yao, baada ma jaaka min alilmi, baada ya kilichokujia katika elimu, ma laka min Allahi min waliyin, hutakuwa naye kwa Mwenyezi Mungu mpenzi, wala waqin, wala mkingaji. Waqin, mkingaji, ndio ile waqina adhaba, tukinge na adhabu ya moto. Waqin, mkingaji. Waqa yaqiqi, maana kukinga. Kiswahili cha zamani nasema mkingi. Waqin anaitwa mkingi. Utakuwa huna mpenzi wala mkingi, yani huna atakayekupenda akakutetea wala atakayekukinga usifikwe na nini, na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio mtetezi huyo. Narudia hii, wala in ittaba'ta ahwaahum, na ikiwa utafuata matamanio yao, baada ma jaaka min alilmi, baada ya kilichokujia katika elimu, ukaacha habari za Qur'ani, ukafuata wanavyotaka ahlul kitabi, ukafuata wanavyotaka yale ahzabi, makundi mbalimbali, machifu wanavyotaka, uwaridhishe, uwafurahishe, utakwenda nao katika siasa za utawala wa dunia, lakini Qur'ani utaiacha na Mwenyezi Mungu utakuwa umemwacha. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume sallam mwongozo wake wote umetokana na Qur'an. Nje ya Qur'ani kakatazwa, mpaka iwe lile jambo la nje ya Qur'ani halipingani na Qur'ani. Likienda kinyume na Qur'ani, achana nalo. Wangemunga mkono kirahisi wengine wale Ahlul kitabu wangemfuata wote, machifu wangemfuata wote, lakini ingebidi abadilishe mambo mengi, ende kama wanavyotaka wao. Amruhusu chifu kuwa na wake wanane, chifu awe anakusanya yeye zaka tena 25%, robo la kalmirbahu fina, kirobo ni chako, wasafaya na kiteule. Maana kiteule ni kwamba anaweza akatizama akiona kitu kizuri tu, kafika tu kakuta mwembe mzuri kwenye shamba la mtu, akasema kuanzia leo mwembe huu wangu mimi chifu. Basi huna maneno, kauchukua chifu unyamaze. Wasafaya. Na kuna wala hukmuka wanashitatu walfudhulu. Kuna fudhulu. Fudhulu ni vile ambapo vimezidi apiga wiki. Mmekaa nyinyi mnagawana mirathi, mnagawana mirathi, alafu kikabakia kitu kimoja hivi hamwezi kukigawa. Anakuja chifu anasema hamwezi kugawa hicho changu. Kwa mfano nyinyi mko watu wawili, mko sawa sawa, mgawane nusu kwa nusu. Baba yenu kaacha magari matano, kila mmoja anachukua mawili, lile moja halikatiki pande mbili, anakuja chifu analichukua. Ndio fudhulu. Sasa utakubaliana nao vipi machifu katika system kama hizo? Mbaya sana. Kuna chifu mmoja wa Kiafrika, simtaji jina, yeye katika kabila lake akimtaka mwanamke yote, hata kama mke wa mtu, lazima apewe, na haoi anatandika tu, alafu anakurudishia, na wale wako ukimwacha hukumu yake kifo, ubaki naye yeye katafuna, alafu anakuachia, alafu siku nyingine kakumbuka utamu, anakuja nipe tena, anagonga, anakurudishia, na wale wako ukimwacha unauliwa. Mchifu matatizo ulikuwa wa hukmu wanashitatu walfudhul. Na kinyume chake pia, mtoto wa kike wa chifu akimtaka mwanamume, mfano akasema baba yule namtaka, basi utalazimika kumwoa, utake usitake. Wewe unaweza kujiona umepata, nimepata binti wa chifu, lakini anakupiga marufuku na wewe. Pengine yeye hazai, afu akwambia na wewe usioe mtu yote, ukioa utauliwa. Ubaki mimi na wewe tu. Mimi akitoki kitu na wewe usipate kitu. Unaomba afe. Umepatwa, hukupata. Mifumo migumu kweli. Ndio maana Tanzania baada ya uhuru ikapiga marufuku mfumo wa machifu, kwa sababu kuzirekebisha sheria zao kazi, wanakwenda wanapotaka wao tu. Haya, tumefahamiana mpaka hapo. Malaka min Allahi, hutakuwa naye dhidi ya Mwenyezi Mungu wewe min walii, ni mpenzi yoyote, wala waqin, wala mkingaji yoyote atakaye kukinga, ukenda kinyume ukafuata matamanio yao baada ya kujua na elimu hii ya Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallam akawekewa msimamo wa kwamba huwezi kufuata matamanio ya ahlul kitabi wala huwezi kufuata matamanio ya machifu Wakubwa wa makabila mbalimbali ya Kiarabu. Mtagongana tu, wewe fuata hichi hichi unaoambiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Wakitaka wataslimu wafuate utaratibu, hawataki watakaa pembeni, tuone nani atakuwa mtawala wa kweli baadaye. Mtume alipata kazi kweli, kwa sababu alikuwa na vita karibu namna nne. Siku moja leo kusema Mtume kapigana vita karibu namna nne kwa wakati mmoja, vigumu sana. Kwanza makafiri wale aliotoka kwao Maka, waliomkataa jamaa zake, hao ndio maadui namba 1. Halafu alipofika Madina, pembezoni kulikuwa kuna ahlul kitabi ambao hawamtaki, wakawa adui namba ngapi? Namba 2. Halafu wakazuka na hawa mabedui wengine wa uchifu wa pembeni pembeni ambao nao hawataki kuachia nafasi zao wala hawataki kukubaliana naye, wakawa maadui wa namba ngapi hao? 3. Halafu pakazuka na kundi la wanafiki lilojifanya wamesilimu, kumbe mguu nje mguu ndani. Adui wangapi huyo? Huyo ni kunguni ndani ya koti, kunguni ndani ya ushafika mahala ndio umealikwa mgeni rasmi, umepiga bonge la koti na nini, alafu unamsikia kunguni anakutafuna mgongoni. Kulivua ukalikunguta, aibu kubaki nalo tafrani. Utajifanya unakwenda chooni, unakwenda kujisaidia kidogo, ukifika unalivua na mkunguta, alafu unasema yuko mwingine tena, unamkanyaga kwa mguu, unamsaga mshenzi wewe. Unazama na mwingine yumo kwenye mikono, na nisiye nikaadhirika tena kwenye ukosi, unapinda pinda humo kunguta, sasa unalivaa unakwenda kukaa. Mara kuna mwingine kumbe kajificha sehemu ndogo hivi hapo hapo, anatoka tena. Shekhe, mbona anakwenda chooni mgeni rasmi mara kwa mara? Kumbe kunguni. Ndo unafiki. Mnafiki umo naye kila mahala na kusumbua. Adui moja mbaya sana, sumu yake ni chini kwa chini. Umo naye msikitini, mnasali wote. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwa ajili ya sala, ndio mzee mmoja akisema wanasimama kusali, ile kusala akaitafsiri kusali. Wa idha qamu ila salati, wanasimama kwa ajili ya sala, qamu usimama kusala kivivuvivu. Yurauna nasa, wanaonesha watu kwamba na wao wanasali. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala humkumbuki Mungu isipokuwa kidogo. Mudhabdhabina baina dhalika, wanayumba yumba tu baina hayo, la ilaha ulai wala ilaha, huku hawako na huku hawako, wamo wamo tu. Hao nao tafrani nyingine, kunguni kwenye koti. Mbali yule kafiri, yatarabasuna bikum dawaira, wanasubiri fursa tu itokee wakupigeni. Mbali Myahudi anayefanya biashara masokoni, anazunguka anasikiliza maneno yenu, msikitini vikao, anapita pembeni, akisha anatafuta namna, anaandika kwenye barua, anasafirisha mpaka anafika kwa makafiri. Wanapanga hili, wanasema hili, wanasema hili, yumo mle mle ndani ya mji wa Madina. Alafu na mabedui wanakuja masokoni kuuza na kuondoka, na watu waliopita wakisafiri wanaiona misafara yenu, wanatuma watu kwenda kwa makafiri, kuna msafara umepita kule, unakwenda na mali, alimradi tafrani tafrani. Dola ya Madina uadui mtupu mpaka alipoyamaliza yale mambo, ndio akapumzika, na haikuwa tena muda mrefu kaikomboa Maka. Mwaka uliofuata akafa. Akasema ya Rabbi, nichukue tena basi, nishamaliza kazi, tafrani nyingine usio kaniletee, inatosha, nikapumzike, wache ulimwengu uendelee. Walaqad arsalna rusulan, na kweli hakika tulituma mitume min qablika, kabla yako. Waja'alna lahum azwajan, na tukawafanyia wake wa dhuria na watoto vizazi. Manake kuna baadhi ya Mayahudi walileta maneno kwamba mtume gani huyu, kazi yake kuoa tu, ana mijana jike tu, ana mitoto kibao, mtume gani huyu? Hiyo nafasi ya ibada atakuwa nayo usiku huu kuna haki ya Bibi Aisha, usiku huu kuna haki ya Bibi Hafsa, usiku kuna haki ya Ummu Salama, usiku kuna haki ya Safia, usiku kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna Maimuna, kuna huyu, kuna huyu. Mtume gani huyu? Atafanya ibada kweli huyu? Na wake wote hawa, ana watoto wanataka kula, wanataka kuvaa, wanataka kusoma, wanataka kila kitu. Yuko jamaa mmoja Dar es Salaam kule, alikuwa anatoa mawaidha na wake wanne. Basi akishakumaliza kutoa mawaidha anasema, jamani, lakini mjue kwamba mimi na wake wanne, nichangieni vizuri. Watu wakamwambia, shekhe, kama una wake wanne Si mzigo wako mwenyewe. Wewe shekhe mzima bwana, unakwenda kuoa wake wanne na nini huku unatuchangisha. Akasema ushekhe si uhanisi. Ushekhe ni urijali. Niachieni, wewe nichangieni tu nikalishe familia, mimi sinatoa mawaidha. Yule alizidi, wewe kuwa na wake wanne ndio utakaishi kwa sadaka za msikitini. Ile too much. Ipunguzwe tena, tusitumie sadaka za msikitini kwa ajili ya kuendesha familia mbili, tatu, nne. Hata hizo familia wewe kuwa na jambo lako jingine la kufanya, au angalau ushafika mahala watoto washakuwa kubwa wanajitegemea na nini, tena unaweza ukaishi kwa sadaka. Lakini unaishi kwa sadaka wanawake wanne. Ndio ile qad arsalna rusula min qablika waja'alna lahum azwajan. Lakini mtume alikuwa na biashara, alikuwa na mambo chungu zima. Tumetuma mitume kabla yako na tukawafanyia wake na watoto. Kwa hivyo wasikuseme sana kwa kuwa na wake na kuwa na watoto, na mitume waliotangulia walikuwa hivyo hivyo hivyo. Nabii Yakubu mfano mkubwa sana, alikuwa na wake wawili na kote akazaa watoto wake wanaume tu walikuwa 12, wanawake wala hawajatajwa sana katika historia. Waliotajwa ni wanaume tu walikuwa 12 tayari, midume akiwemo Yusufu, 12. Sasa hebu kila mtu ajiulize hapa ndani, ana wangapi watoto au majaliwa? Mimi na watoto 12, ingawa wamo wanawake wawili, 10 midume inanikunjia ngumi. Kwa hivyo mimi nataka kukaribiana kidogo na Nabii Yakobo, 12. Lakini babu yake babangu alikuwa na watoto 25. Kijiji kizima kikawa mali yake. Kwa zamani watoto 25, rafiki yangu, si mchezo. Wako umekutana na mtu anao 30, mwingine ndo ana mmoja, wengine wawili, wengine hana, majaliwa. Azwaja na dhuria, tuliwapa wake na kizazi. Wengi wa mitume wamekuwa hivyo. Wama kana lirasulin, na ijawa haki kwa mtume yote, an yatia biayatin, kuja na muujiza, illa biidhnillah, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kwa makafiri wanapotaka kila mtume aje na muujiza, mtume aje na muujiza, Mwenyezi Mungu anaambia hapana, mtume mwenyewe hawezi kuleta muujiza mpaka kwa ruhusa ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio anayesema sasa uende, kwa sababu muujiza kimsingi ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtume. Kufanya moto usimunguze Nabii Ibrahim ni kazi ya Mungu, sio kazi ya Ibrahim. Kuifanya fimbo ya Musa ipasue bahari si kazi ya Musa, ni kazi ya nani? Ya Ibrahim. Kuifanya fimbo geuke nyoka si kazi ya Musa, ni kazi ya nani? Kazi ya Mwenyezi Mungu. Si kazi ya Ibrahim, ni kazi ya Ibrahim, wala si kazi ya Musa, ni kazi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumfanya buibui ende atande kwenye lile pango na njiwa akatage pale, huwa makafiri waje wamuone kwenye pango pale, waseme hapa hawezi kuingia mtu, sio kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muujiza ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wala msimdai mtume muujiza. Na ndio maana sisi katika imani yetu hatusemi mtu anafanya miujiza au anafanya makarama kwa uamuzi wake. Yaani wako watu wanadai wao ni watukufu, nitafanya makarama sasa hivi. Utafanya makarama, makarama mali yako. Na wako ile dini nyingine atafanya miujiza, wanamtangaza atafanya miujiza. Kwani miujiza mali yake? Miujiza ni mali ya Mungu na anaileta Mungu anapotaka yeye kuileta. Ndio imani yetu sisi. Haifanywi na mtu kwa utashi wa nini? Wa mtu. Tumefahamiana vizuri hapo? Vita katika dunia ya leo rais hawezi kuviamua mpaka jeshi limwambie sasa tuko tayari kupigana vita na lazima tupigane. Ndio anaviamua vita. Rais haamui tu kirahisi vita kwa dunia leo inavyokwenda. Na ndio maana unaona kule Marekani akitawala Republican wale wanaopenda vita wale wakina Bush chama chao, waziri wa ulinzi anayemteua lazima amteue mtu anayeaminiana naye, wanaokubaliana kabisa, kwa sababu akimwambia bwana nataka ukapiganisha vita, basi anakwenda anapiganisha vita, kwa sababu si rahisi sana kuamua kuingiza nchi kwenye vita, na ziko nchi nyingine mpaka bunge likubali. Kama bunge likikataa hakuna vita. Sasa miujiza unataka iamue mtume? Haiamuliwi na mtume, inaamuliwa na nani? Allah subhanahu illa biidhnillah wa rusamu. Likulli ajalin kitab, kila muda una maandiko yake.
Kila muda una maandiko yake, yani kila jambo limepangiwa utaratibu wake, ndio muradi wake. Hayafanyiki mambo kwa vurugu tu, lazima ende kwa mipango. Likulli ajalin kitab, kila muda una maandiko yake. Huu ni muda wa muujiza, huu si muda wa muujiza, inakwenda kwa utaratibu. Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannaka, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa imma, na ama ikiwa nuriyannaka, tutakuonesha kwa hakika. Tumerusha yamhu Allahu kwanza, au sio? Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Aya hii wanaitumia sana waandikaji wa kombe, watu wanaandika kombe. Ili kombe tunalokunywa kama dawa watu wengine, Kwa Kiarabu linaitwa mahwu, linaitwa kwa sababu yamhu mahwu, na mahwu manake kufuta, maha yamhu manake kufuta. Yamhu Allahu, anafuta Mwenyezi Mungu mayashau, anachokitaka. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa keshapanga huko nyuma kwenye mipango kwamba we fulani ukamatwe ukaingizwe jela, kashajua hivyo kwamba itatokea, wewe utakwenda utakamatwa utaingizwa nini jela. Lakini wewe ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, niokoe na mambo ya kwenda jela mimi, ya Rabbi ya Rabbi niokoe. Unamuomba, malaika wanapandisha dua kwa Mwenyezi Mungu, mja wako yule anaomba sana asiende jela. Sema na mimi nishaona kwenye majaliwa atakwenda, basi wacha tufute. Inafutwa. Ndio maana Mtume sallam akasema la yaruddu alqadara illa du'a, hakuna kinachoirudisha kadari ya Mwenyezi Mungu isipokuwa nini? Dua. Kwa hivyo unaweza kuomba dua na mambo yakabadilishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua na anaweza akabadilisha. Yamhu Allahu, anafuta Mwenyezi Mungu ma yasha, anachotaka kukifuta anakifuta, hata kama alishakiandika huko mwanzo kinakuwa cancelled. Na siku ya Kiyama unakwenda kuoneshwa, wewe ilikuwa likufika hili lakini limefutwa. Janga, ajali yanabadilishwa. Yamhu Allahu ma yasha, anafuta Mwenyezi Mungu anachokitaka, na zaidi kwa kuombwa au kwa wewe kufanya mambo mema. Ziko riwaya zinaonyesha hata kufa inaweza kuwa ilishaandikwa tarehe yako ya kufa, Mwenyezi Mungu akaisogeza mbele, na kinyume chake inaweza kuwa ilikuwa mbele akairudisha nyuma, sema liondoe. Yote inaweza, kwa sababu pamoja na kwamba keshaandika katika majaliwa, lakini hayazuii uwezo wake yeye kufanya mabadiliko wakati wowote. Na ndio maana tunaomba mabadiliko. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa siku moja alitoa taarifa na masahaba kwamba kuna Amri na Umar ni watu wakorofi sana, wanatusumbua kwa kweli, akiwemo Umar ibn Khattab wakati kabla hajaslimu na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal. Mtume sallam akasali usiku na masahaba akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umarain, Ewe Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa mmoja katika Umar wawili hao. Na yule ni Amru na yule ni Umar, lakini unaweza kuwachanganya ukawaita wote ma Umar, kama vile Hassan na Huseni, ukasema kina Huseni au kina Hassan. Yakifanana majina unaweza ukachanganya. Tumefahamiana? Kwa hivyo akasema mmoja, siku ya pili asubuhi akaslimu Saidna Umar. Kwa hivyo ile dua imekwenda kufanyaje? Kufanya kazi. Ikawa kadari ishamuona Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal kwamba huyu hatoslimu, lakini Umar ibn Khattab ataslimu. Kwa hivyo dua ikaenda ikatiki kwa Umar ibn al-Khattab. Tumefahamiana? Ndio yamhu Allahu ma yashau wa yuthbiti, Mwenyezi Mungu anafuta anaotaka kulifuta na analibakisha ile yuthbit, analibakisha analotaka kulibakisha. Kasema kwa ufupi, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu ma yashau, ndio takdiri yake. Analifuta Mwenyezi Mungu anaotaka kulifuta na analibakisha anaotaka kulibakisha. Iko dua moja hata kwenye Riyadhus Salihin imetajwa, Allahumma in kunta katabtani fil azali shaqiyan, e Mwenyezi Mungu, ikiwa umeniandika tangu huko mwanzo kwa mimi nitakuwa muovu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu unibadilishe, futa jambo hilo ya Rabbi. Dua moja nzuri sana.
Ipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaombwa wewe mwenyewe katika kufanya hayo mabadiliko ya mambo. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Na kuna mashekhe wanaandika kombe kwa aya hii, linatiwa kwenye mtungi, halafu wewe ukaenda jambo lako unaambiwa kachote kwenye kata ile kama upao wa kifuu, unaambiwa kunywa kata moja tu, alafu nenda zako, omba unalotaka. Ndio yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Wanaandika aya hiyo kwa zafarani na nini, wanatengeneza kombe. Mimi si katika watu wanaotetea kombe, lakini nataka nikwambieni kwamba wako watu wanafanya kupitia aya hii. Nyinyi wenye kurusha mnakujueni mlivyo. Anaweza kutoka mtu akakata Sheikh Msabaha atetea kombe, eh? Sina ugomvi na kombe kwa kiasi hicho, lakini si katika watetezi wa kombe. Nasema hao wanaofanya wanafanya hivyo. Imefahamika? Ili linakuwa ni amu. Lilikuwepo zamani msikiti fulani, si wadogo tukifika tunaambiwa ukifika pale kanywa yale maji kwenye lile kwenye ule mtungi. Tena ule mtungi zamani wanatengeneza ile chanja ya kusimama ile ya nondo ile. Imesimama ule unakuwa uko juu juu ule. Wadogo basi unachechemea kidogo hivi unafungua unatia kata. Wakati mwingine kuna glasi hapa pembeni za bati. Unatia kidogo, unarudisha ile kata yake, unakunywa. Mashekhe anakuangalia, hey, kenda kanywa ile eh? Sisi tumekunywa sana kombe lile, naona kama limenifaa. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu eh? Wa indahu ummul kitabi, na yako kwake mama ya maandiko liko kwake mama wa maandiko, yani vitu vyote. Ummul kitabi ndio hilo daftari lilokuwa limeandika kila kitu. Kwenye ile hadithi al-Qudsi imesema awalu shay'in khalaqa Allahu al-qalama, kitu cha kwanza Mungu kaumba kalamu. Faqala lahu uktub, akaambia kalamu andika. Faqala al-qalamu wama aktubu ya rabbi, niandike nini Mola wangu? Faqala, akasema uktub ma kana wama yakunu wama huwa kain, andika kilichokuwa, kinachokuwa na kitakachokuwa. Vikaandikwa vyote. Kwa Mwenyezi Mungu keshai focus, keshaimurika dunia mpaka itakapokwisha. Hiyo dunia akaifanya kama vile pia, au umechukua shilingi 100 umeizungusha hivi pap, alafu mwenyewe kaweka ile stopwatch pa, anaangalia itaanguka sasa hivi. Kwa hivyo na dunia inazunguka kwa Mwenyezi Mungu anajua mpaka muda wake itakapokuja kumaliza mzunguko wake, na kila alichokiweka vyote na vyote kisha viandika, vimekaa kwenye kumbukumbu. Na hiyo ndio maudhui ya kadari ndefu kidogo, lakini naona time ishakuwa haitutaki. Siku hizi ilisha inaingia saa ngapi? Eh? Bila dakika 5 eh? Tusogee mbele. Wa indahu umul kitab. Na kitu tumefahamiana eh? Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, na ama ikiwa tutakuonesha kabisa baadha alladhi na'iduhum, baadhi ya tunayoahidi, au natawafayannaka, au tukakutimizia muda wa kuishi tukakufisha. Mwenyezi Mungu anasema yote mawili yapo. Tunaweza tukakuonesha yale ambayo baadhi ambayo tunawaahidi, kama vile kwamba ushindi utakuwa Waislamu, Waislamu watakuwa wengi duniani, ukafiri utakufa. Tunaweza tukakuweka we ukayaona yote, au natawafayannaka, au tukakufisha usiyaone, wakaja wakaona masahaba au matabina au matabitabina. Wote ni uamuzi wetu. Unajua, wakati mwingine binadamu anapenda kuona matokeo mazuri ya kazi yake, lakini anakuja kufa kabla matokeo mazuri ya kazi yake hajayaona. Chukulia watu waliopanda mikungu, mikunazi na mibuyu. Wewe unadhani aliyopanda mbuyu kawahi kula mabuyu ya mbuyu wake? Chukulia pale alipopanda mbuyu alikuwa na umri gani? Miaka 40. Si ndio kile kijuti kizima hiyo? Halafu mbuyu mpaka miaka mingapi ukaanza kuzaa? Yeye yupo pale. Mkungu, angalau mkungu inawezekana kidogo. Inawezekana. Mdoriani ngumu sana. Mpaka ukue miaka mingapi? 50 hivi, 40, 30. Ama mikarafuu anaweza kuwahi. Minazi ya zamani anawahi. Lakini iko miti inachelewa sana. Mikunazi, uzoefu bosi, mkunazi anaweza kuwahi kula eh? Mnakuwa pamoja. Sasa kuna mambo Unaweza kuyaanzisha alafu usiyaone. Ndivyo ilivyo katika dunia. Ngumu sana wakati mwingine kufaidika ukaliona lile jambo lilo lianzisha, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukuweka mpaka ukaliona, ukaona yale matunda. Sasa naomba Mtume salamu, ikiwa tutakuonesha baadhi ya tunaoahidi hawa kwamba yatatokea, Uislamu utashinda, utatawala na nini, au natawafayanaka, au tukakufisha ukafa kabla ya kuyaona, yote yanawezekana. Isichukuliwe kuwa lazima mafanikio yakipatikana we upo, si lazima. Na hii ndo inayotufanya watu wengi tuwe na roho ya choyo, kwamba hutaki kuanzisha jambo ambalo wewe halitakusaidia. Taka lazima leo unalianzisha lije likusaidie wewe ufaidi, utambe. Kuna mengine unaweza kuyaanzisha akachukua muda mrefu mpaka ukafa, wewe ukaombewa dua tu kama muasisi wa lile jambo. Na ndio maana wapigania uhuru wengi, wavumbuzi, wagunduzi wa mambo, waliosafiri wakaijua dunia, wengi hawakufaidika wao. Aliyeivumbua Marekani mtu mmoja anaitwa Amerigo, alitoka Ulaya kwa majahazi akaenda mpaka Marekani, akakuta wale Red Indians, Wahindi wekundu wale. Akarudi, akasema hakuna kitu kingine, nimezunguka dunia, nimetokea India. Akafikiri ikazunguka akatokea upande wa pili wa India, lakini mwakuta Wahindi wako namna wekundu wekundu, hawavai nguo, wanajichora, wako hivi wako hivi. Mtu mmoja akasema hiyo si India, mimi India naijua, imezunguka yote hiyo, umefika mahala pengine. Akasema India. Yule mtu akajiandaa kwenda yeye. Wakati anakwenda yeye, huyu jamaa huku akafa, yule Amerigo. Alipofika yeye ndo akaigundua Marekani. Akarudi akasema ni nchi nyingine kabisa, lakini ndio ikaitwa Amerika kutokana na neno Amerigo. Lakini aliyevumbua kwa mara mwanzo hakujua kama kavumbua kitu kipya, akaona ni kile kile kile. Tumefahamiana? Kwa hivyo duniani unaweza wewe ukalianzisha jambo alafu wewe usifaidike nalo. Mimi nimefika sehemu moja Tanzania bara, kulikuwa kuna watu wanaishi viazi vikuu hawavijui, viazi vikuu hawavijui, wanaona ni mizizi, madudu ya kutupwa. Jamaa alipofika akaanza kuvichukua, akaanza kuvipika, akawapa, akasema miaka yote sisi tunaona tunaita mibustani, ati ni miti ya kupanda kwenye nyumba hivi kama kuzingira bustani, kumbe chakula. Wala si zamani, karne hii ya 19 kafika mahala watu kiazi kikuu hawakijui. Wewe unakijua kiazi kikuu? Umekwenda huko kule kwenu kipo, kule kwenu hakuna, kule kuna magimbi tu, unaona mahole na nini. Kwa hivyo mtu anaweza akagundua kitu lakini asifaidike, yeye hajafaidike mtu mwenyewe. Kwa hivyo Mtume anaonyeshwa kwamba unaweza ukafa wewe na bado mafanikio hajapatikana. Tumeelewana eh? Basi au natawafayanaka au tutakufisha eh? Hatari. Fa innama alayka albalaghu, basi hakika si vinginevyo juu yako ni kufikisha. Wa alaina alhisab, na juu yetu sisi kuhesabu nani ataunga mkono na nani atafanyaje, atapinga. Hiyo ndio kazi yetu. Basi kwa leo tufike hapa, time imekuwa kubwa. Wewe kazi yako ni kufikisha, ama kuhesabu ni kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ataunga mkono, nani atapinga, nani ataandikiwa thawabu, nani ataandikiwa dhambi, si yako. Wewe kazi yako kufikisha ujumbe, alipobakia umwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu afanye. Kwa hesabu hii, kesho tuwe na darsa inshallah, tumalize hichi kipande kilicho bakia. Leo si Jumatano eh? Basi tufunge kesho inshallah. Alichosema Alidanda kile kile, tufunge kesho darsa. Kwa kesho tutakuja tutaifunga darsa kwa kumaliza kipande kilichobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.